Ududu.
Yeah.
Inakuwaje my brother?
Bwana ududu ni mwingi bwana.
Umependeza kwanza, ududu ni mwingi.
Lakini sasa hivi sio ududu Danzo.
Sasa hivi nini?
PDD.
Ah ah. I'm sorry, nichapie hiyo kwanza.
Hebu baba li swag kidogo.
Unajua as life goes on, man, every day we discover new things.
Yeah, sure.
And mimi ni mtu ambaye huwa napenda jina langu kuendelea kulikuza every day. So napenda jina langu kulikuza, kuliendeleza, na naamini mimi ndo mtu ambaye nina AK duniani.
Now?
Sio bongo, dunia. So mara mwisho tuliishia kwenye Papi, sasa hivi ni Papi P Diddy.
Okay, tuna
Part P.
Papi P Diddy.
PDD.
I'm sorry.
Labda Danzo.
Aga,
Hilo jina AKA zake zote kwa sababu anajua Papchino nini nini vitu vingi.
yeah.
Sasa nataka alipige jina lake na AKA zake, alafu tujue PDD inaingiaje.
Okay. Oh my God, oh my God, oh my goodness. Favorite boy, Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Papasa Uchito Gustavo Ole Sabaya Hamza Mwamposa Kapumbu Ai Kardashian, wananiita Jesus cousin, wananiita mdudu midudududu fulani hivi mikonokono na mimendemende ya kidudu aga ndizi, wananiita Balenciaga Pumbunyo Prunyeto Papusi mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8, wananiita bingwa uzito wa chini, wananiita Chapa Ilale, wananiita King of Love, wananiita Papi Papi Mananasi. Sasa hivi na jina jipya wananiita Papi Papi P Diddy.
Ah, I'm sorry.
Lakini Danzo, PDD ni mtu ambaye ana sifa sio nzuri kwenye jamii.
Emidi, of course.
Yeah.
Labda kwa nini wewe?
Nataka hongera kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo of course unafanya. Majina yako huwa yanatokanaga na kile ambacho kina trend ama kinaongelewa zaidi.
Thank you.
Kwa hiyo kwa this time ambako watu wanaona Diddy yuko on trend, ndio maana wanaona umeipokea. Kuna mwingine anaweza kaleta picha kwamba PhD ni kama yuko proud na alichofanya Diddy au wasawai.
Yeah. Well, honestly speaking, I'll tell you one thing. Mimi nisha kusema mimi ni fan mkubwa sana wa Osama bin Laden. Lakini sio Osama ambaye huyu watu wanamjua alilipua Marekani na nini. Mimi nampenda Osama ambaye ni msomi na mtu ambaye alikuwa ni very intelligent. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kila mtu ana upande wake. Probably kuna mtu mimi anapenda sanaa yangu lakini hapendi tabia zangu binafsi. Lakini heshimu, penda sanaa yangu, hukatazwi. Kwa hiyo nyinyi mnayemuona P Diddy ambaye ana sifa mbaya sasa hivi, ila mi P Diddy namuona kama mtu mwingine. Mimi namuona kama mtu ambaye amesimama kwenye, na kama kitu kimoja ambacho mlikuwa mjui kuhusu Diddy, Diddy ni kichwa sana. Yule jamaa is a genius na alikuwa vizuri akiwa shule, na ndio nafikiri kitu ambacho kimemfanya amefanikiwa sana kwa sababu he is very smart. Smartness is na mwezi, umenielewa? Mimi ni shabiki wa Diddy long time ago, lakini concerning kulitumia Diddy right now, I think ni muda sahihi wa kuwa Papi P Diddy.
Ndio.
Yeah.
Hongera sana. Kuna watu wamekufahamu kupitia muziki, kuna watu wamekufahamu kupitia movies.
Thank you, man. Yeah.
Kwenye muziki kama ududu umepungua hivi, si ndio?
Well, mi nafikiri ni timing tu. End of the day, unajua kama talent ipo ipo tu. It's a matter of choice. And I believe my fans wamesubiri kwa muda mrefu, but soon watapata kitu ambacho wamekisubiria kwa muda mrefu.
Same.
So yeah, music is coming, like new music is coming. Yeah, soon tunachia ngoma yetu mpya inaitwa Peke Yangu. Na nafikiri utakuwa ni mwanzo wa magoma mengine mengi tu. I've been through a lot last year, 2023. Thank God tunavuka, sisi binadamu hatujakamilika. Kuna changamoto nyingi sana tunapitia, family, unajua kwa hiyo si kila muda utakuwa ready kufanya kitu fulani kwa sababu kitu fulani kinahitaji attention. Unapoamua kweli so right now na focus kwenye music, then maana yake ni kwamba you need to be ready to focus on the music. So nilikuwa na changamoto zangu za hapa na pale, so nikasema ngoja nipige pause. Wanyamwezi wanapotea miaka 6 7 wanarudi, kina Justin Timberlake, kina Rihanna. Rihanna umesikia ngoma yake ya mwisho lini? Kitambo, si ndio? Kwe, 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 huko mpaka leo hajaachia ngoma. So it's all about talent. Kama talent ipo, manake talent haifi, and anytime you can conquer the world, bro. Yeah.
Nzuri sana.
Tunakuja.
Hongera sana.
Thank you.
Pengine pia kutokuwa na serious management inafanya.
Well, mimi kwangu mimi that's not an issue kwa sababu I believe in myself and I believe in what I do, na ndio maana nyinyi mpaka hapa mmejaza makamera in front of me ni kwa sababu mnaamini juu ya kile ninachokifanya. Otherwise mngekuwa mnahoji watu wengine sasa hivi. So I'm blessed, na nachoweza kusema ni kwamba haya ni maisha.
Wewe unajua umekuja duniani kufanya nini? Mimi najua niko duniani nimekuja kufanya nini. So whatever I am doing, yani ndicho ambacho nimepaswa kuja kukifanya. So I'm still on the line, bro. Yani mimi I'm very grateful na nashukuru Mungu kwa kila ambacho mimi nimekipanga kukifanya kwangu mimi kinaenda sawa.
Nice.
Yeah.
HD, leo tulikuwa tunazindua simu.
Yeah.
Simu zimekuwa matatizo makubwa sana kwa mastaa sasa hivi, especially wanapokuwa fara.
Yeah.
Inapokelewa vipi na nini cha kusema kwa unapokutana na wasanii wanazidi kuwa sehemu ya victims ama waathirika wa simu sehemu za faragha?
Unajua wanasema usiutukane mamba kabla hujavuka mto, eh? Kwa hiyo mimi naweza kusema niko upande mmoja na wahanga kwa sababu haya yanaweza kumkuta mtu yoyote wakati wowote, lakini kikubwa labda ndio niseme turudi tuwe na roho ya ubinadamu kwamba kumchafua mtu mwingine hakuwezi kukufanya wewe ukawa bora, umenielewa? So kama ni privacy za mtu, yani why ili iweje, yani unatafuta nini, umenielewa? So kwangu mimi niwape pole ambao wamewakuta hayo, kwa sababu kuna kesho, you never know. But end of the day I don't think kama ni kitu kizuri kusambaza utupu wa mwenzako ambao uko faragha just for the sake wa kumfanya ajisikie yeye ni less of a human. Sisi wote ni binadamu, kwa hiyo mi naomba upendo tu. Yeah, yes, lakini other than that I can't say much about it.
Nice.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe shanikutaga vile vile.
I mean, take me back kidogo, ilikuwaje?
Yeah, ududu. Watu tu waliposti ududu.
Ah.
Aga ududu fulani hivi ukaenda public. I guess unajua
Uliwezaje kuihandle?
wanasema everything happens for a reason, na unapokuwa binadamu challenges zipo, kwa hiyo shit happens bro. Unaamka, unadondoka, unajipangusa, unaamka, unaanza kukimbia tena. Yeah.
Nice, nice.
Ilikuwa challenge kwa family, but here we are, man.
Nice.
Yeah.
Hongera.
Ikitokea sasa hivi ikakutokea kitu kama hiyo hapo, si ndio? Wewe sasa hivi unalisimamiaje au unalipokeaje?
Hata alipokea vipi? Si nitaacha tu Wanyamwezi mwangalie deo.
Yeah.
Deo fulani la kidudu kinyamwezi.
Ndio.
Aga hatari.
Ah, Hemedi, wakati Whozu na Wema wanaonekana kuwa walikuwa wamepishana, ndipo ambako ulipost picha moja hivi uko na Wema afu ududu ukawa mwingi. Niliona comments zikawa nyingi pale.
Okay.
Ah, kaka vipi unajaribu kutuambiaje hapa kwamba unajitoa wewe?
No. To be honest, mimi kwanza I don't even fuatilia watu wanaishi vipi.
Oh, yeah.
Wema ni mtu nimefanya naye kazi nyingi sana. Nina lot of memories of pictures. Alafu mimi sipangiwi picha yangu ni post muda gani. Mimi nimepost picha yangu kwa sababu tulikuwa tuko kazini. Ukitazama hata zile pictures na cameras nyuma, ma setup, mataa yanawaka, tulikuwa tuko kazini. So yani it has nothing to do with me, bro.
Nice.
Yeah, alafu mimi niko mbali sana na maisha ya watu ambao wanaishi maisha yao. Yani me I'm happy with mine, kwa siwezi kuingilia vitu vya watu.
Nice.
Yeah, haihusiani na chochote yani.
Okay.
Yes.
2024 tuko kwenye kota, tumemaliza this time. Plans za Hemedi umeshaniambia kwenye muziki we are coming peke yangu, na plans nyingine kwenye filamu pia.
Yes. Zinakuja actually, bado tuko set hivi ninavyokuambia, tuna shoot, kuna kazi mpya zinakuja. So nafikiri kuanzia katikati ya mwaka kwenda mbele huko tutakuwa kwenye TV sana tu.
Nice.
Yeah, kwa tuko location tunapika, yeah, tunapika, yeah.
Tupo sana location. Papi, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Watoto wa kiume sasa hivi wa mjini wanasumbuliwa sana na mapenzi. What to tell them?
Tembeza ududu tu. Aga. Kwa sababu ududu ni wingi ndugu yangu. Nitakwambia kitu kimoja, unajua katika maisha complicate vitu. Anayekupenda mpende, sikupenda mteme. Easy yani mwezi.
Mwisho. Nice.
Aga. Bwana ududu nakubali.
Ududu ni mwingi.
Phoenix haiwezi kuniharibia.